Kwenye mitandao ya kijamii Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe wanawashiana moto kwa kweli. Hivi likitokea pambano lao nani ataomba maji ulingoni? Mitandao ya kijamii imewaka moto baada ya semaji la mnyama Simba Sport Ahmed Ally kuposti wazo la kufanyika pambano la masumbwi au hata mechi ya kirafiki dhidi ya watani wao Young Africans, akidai ni kama kuwaziba mdomo wapinzani wao. Lakini hakukaa kimya Ally Kamwe, semaji la Yanga, alijibu kwa kijembe kizito akisema kabla ya pambano lolote Ahmed Ally aangalie kwanza logo ya Young Africans, kwani hataki lawama baadaye. Sasa mashabiki wamepeleka utani mbali zaidi. Likiandaliwa pambano la masumbwi kati ya Ally Kamwe, mwenyekiti wa wasemaji Afrika, dhidi ya Ahmed Ally, semaji la Kafu, unadhani nani ataomba maji ulingoni? Kupitia katika mtandao wake wa kijamii Ahmed Ally amesema, nimefikiria jambo la kuwaziba mdomo hawa mashabiki nyuma mwiko. Nimefikiria mambo mawili, tuandae pambano la masumbwi tuwatandike, au tuandae mechi yao ya boli tuwapelekee moto. Ali Shabani Kamwe kupitia pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akachapisha logo yao ya Young Africans na kusema, mwambieni huyo mgawa utamu kabla hajaomba pambano la masumbwi, huku aangalie kwanza hiyo logo hapo, sitaki lawama baadaye. Naye Ahmed Ally akakomenti akisema, hapo nimemuona mtu kavaa sketi ya shule. Ni baada ya mwendelezo wa kufanya vibaya. Baada ya kufanya vibaya katika mashindano ya Kafu, wamekuja kufanya vizuri dhidi ya Mbeya City, hao naozungumzia Simba, na wakaja kugawa utamu dhidi ya Azam FC. Ahmed Ally akawatia moyo wachezaji wake akisema, msijisikie unyonge makamanda wetu, bado imani kubwa nanyi. Mmepoteza mechi moja kati ya tano mlizocheza kwenye ligi kuu, mmeshinda mechi nne kati ya tano tulizocheza, ni wastani mzuri, japo tulitamani uwe mzuri zaidi. Sasa ni wakati wa mapumziko, lakini mapumziko yetu yawe kimwili, akili zetu ziendelee kufanya kazi na kutathmini tunarejea vipi vitani. Mashabiki wetu wanatudai ushindi, wanatudai furaha. Tutafanyia kazi maoni, ushauri na ukosoaji unaotolewa ili kujiboresha zaidi. Tuna nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye kila shindano. Ligi kuu tumebaki na michezo 25, ligi ya mabingwa michezo minne. Ni tukijipanga na kurejea imara vitani. Tusikubali kumaliza msimu kwa kupoteza mechi moja, wala tusijikatishe tamaa ili hali ndiyo kwanza msimu umeanza. Mtazamaji wetu wa NELI TV, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, bye bye.